Kuna ujumbe muhimu sana katika siku ya leo nataka kushare nawe. Naomba ya kuingie vizuri kabisa katika akili yako, zingatia haya. Yupo ndugu yangu mmoja huyu kaongea maneno ya busara sana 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 ambayo yanahitajika kuyazingatia.
Sijakiona kitu kipya cha kunitoa kwenye dini yangu. Yaani naendelea na uniga, lakini naamini kwamba dini ndio nguzo yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nakaa maskani na muda ukifika naenda kuswali. Kwa hiyo hamna kinachonizuia.
Big up sana kwa ndugu yangu huyu, lakini kadhalika ujumbe huu uende kwenu nyinyi wasanii kina Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, kina Mbosso na wengineo. Basi jitahidini sana biidhnillah. Muziki mnaimba, lakini ukifika wakati wa sala nendeni misikitini mkasali biidhnillah. Huenda kupitia katika sala mnazosali Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoeni katika mashakili kama haya. Usijione labda we ni mzinifu sana basi ukashindwa kwenda kusali. Nenda msikitini ukasali wakati wa sala unapofika. Usijione we ndio msela sana ukashindwa kwenda kusali msikitini. Nenda msikitini ukasali wakati wa sala unapofika. Usijione we ni muimba mziki sana basi ikakuzuia we kuingia msikitini kwenda kusali. Njooni misikitini tusali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda kupitia katika sala hizo zikatufanya tukaweza kuepukana na yale maasi mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sijakiona kitu kipya cha kunitoa kwenye dini yangu. Yaani naendelea na uniga, lakini naamini kwamba dini ndio nguzo yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nakaa maskani na muda ukifika naenda kuswali. Kwa hiyo hamna kinachonizuia.
Shike maneno haya ni makubwa sana sana sana, yanahitaji mazingatio. Sote twendeni msikitini bila kuzingatia maovu tunayoyafanya. Allah atatuondoshea haya maovu na atatufanya kuwa ni watu wema biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijakiona kitu kipya cha kunitoa kwenye dini yangu. Yaani naendelea na uniga, lakini naamini kwamba dini ndio nguzo yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nakaa maskani na muda ukifika naenda kuswali. Kwa hiyo hamna kinachonizuia.